Naam, kwa majina naitwa Flora Ali, nami ndiye County Peace Monitor. Na langu ambalo napenda kuzungumza ni kuwarai jamii ya kwamba kwa ajili ya mkasa huu ambao umetupata, tunaomba tuwe na ushirikiano, tuwe na amani na tumuombe Mwenyezi Mungu hasa wakati huu ambapo ni wakati wa mvua na inakisiwa kwamba kunaweza kuwa na mvua nyingi na huenda ikawa pia kukawa na mafuriko mengi hapa na pale kwa ajili pia ya area yetu vile ilivyo. Ninaomba pia tuweze kuwa na ushirikiano pale vijijini, tuweze kuwa watu wa kushauriana mara kwa mara. Hali hii ambayo imetukumba inatuita sisi sote kama jamii tuweze kuleta ushirikiano, wale ambao tuko katika maeneo ambayo ni hatari tuweze kushauriana mara kwa mara. Ikiwa kwamba mwenzako anakushauri uondoke mahali ambapo ni hatari, tafadhali tunaomba tuweze kuchukua hatua bila mabishano ya aina yoyote. Ni wakati huu ambapo ni wakati ambao tunasema climate change, mazingira yamebadilika. Hakuna mtu ambaye anaweza kutabiri kwamba mvua hizi zitanyesha kwa muda gani ama zitakuwa za aina gani, ila tunaomba pia tuwe na ushirikiano, tufuate yale mashauri tunaopewa na serikali yetu ya county hata na serikali yetu kuu pamoja na komiti zetu za amani hapa na pale, tunapopewa wasia ili kwamba tuweze kuondoka maeneo karibu na mito, maeneo juu ya milima, maeneo ambapo ni njia za maji, tuweze kufata wasia huo ili tuweze sisi sote kujilinda na kujikinga na majanga haya. Naomba nitoe rambirambi zangu za dhati kwa familia ambayo imepoteza wapendwa wao na pia kuiombea jamii yote nzima ambayo imepoteza wenzao na pia kuwarai vijana ambao pia wako maeneo haya ambao wamejitokeza kutusaidia katika shughuli hii yote nzima, waweze kuendelea na moyo huo huo na Mungu azidi kuwabariki. Asante. Masuala ya itikadi ni kwamba ni kweli matatizo kama haya yanapotukumba yanatufanya tunarudi nyuma katika tafakari zetu kuangalia mila na desturi zetu hapa na pale. Na hayo pia yameibuka, tumeyaona. Kuna wale waliofikiria wakawaza wakakisia huenda ikawa kuna marudio fulani ya kijadi, huenda ikawa kuna majanga fulani ya kijadi ambayo pengine yametokea hapa, ama pengine mito yetu ilikuwa na mambo fulani ya kijadi. Naweza kusema kwamba haya yote yanaweza kuja kwa fikra za mwanadamu, manake mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya mila na desturi fulani, ama kutokana na mila hizo. Naweza kusema kwamba haya yote yasitufanye tukakosa kushirikiana, tukakosa kutii yale mawaidha ambayo tunapewa na serikali, na hayana budi kwamba yatakuja hayo mambo ya itikadi na mila na desturi, lakini zile ambazo si za sawa tunaomba tuzipishe zipite, tufate yale ambayo ni ya muhimu na ni ya sawa, kwa sababu ya wakati vile unavyokwenda na mambo yanazidi kubadilika. Asante.